Natamani kukuambia hivi rafiki yangu, amini Mungu, amini moyo wako. Watu wengi wanafikiri ya kwamba jinsi watakuwa kesho ni lazima fulani ndio amwambie jinsi atakuwa. Hapana. Jinsi utakuwa kesho Mungu ameshaandika. Kama vile mtu mmoja anasema ya kwamba hiyo imeisha. Mungu hana sababu ya kushare na rafiki yako na ndugu yako siri ya lile ambalo analifikiri kulifanya kwa maisha yako. Lakini Mungu anaweza akashare na wewe, anaweza akakuambia kupitia hisia yako, kupitia tamaa, kitu gani umetamani, kitu gani ambacho unajihisi kukifanya kila siku, uwezo gani unao. Kupitia hivyo vitu Mungu anaweza kuwa akiongea na wewe ya kwamba hivi ndivyo utakavyokuwa. Sasa watu wengi wanapoteza muda wao wakingojea kwamba nabii atoke wapi akuje kumtabiria kwamba utakuwa hivi ama ufanye hiki. Mwingine anasubiri dada yake, ndugu yake, sijui nani njoo amwambie. Hapana. Mungu lile ambalo analifikiri kulifanya analijua yeye, na akitamani kukujulisha atakujulisha kupitia njia zake, ama zaidi mbinu ambayo Mungu anatumia ni gani? Anatumia kupitia maono yako, kile kitu ambacho umejisi kukifanya, kile kitu ambacho kinajaa moyoni mwako, kiamini hicho. Usiamini vitu vingine. Ukiamini maneno ya watu utavunjika moyo, au utafanya vitu kulingana na mpango wa Mungu. Utafanya vitu kulingana na mpango wa watu. Sababu ni kwamba mtu anaweza akakwambia kwamba wewe utakuwa mwanasiasa, kumbe wewe sio mwanasiasa. Kumbe ndani mwako wewe unajifeel kuwa sijui mwimbaji, unajifeel kuwa mlimaji mzuri, ndio unajifeel kuwa nani sijui. Kwa hiyo usitembelee sana lile ambalo watu wanakuambia ya kwamba utakuwa. Hapana, tembelea lile ambalo Mungu alikuambia utakuwa, na zaidi lile ambalo Mungu anaweka kwa moyo wako. Na unajiuliza, nitajuaje lile ambalo Mungu anafikiri kwangu? Maandiko yanasemaje? Mpango wa Mungu ni mzuri kwetu. Mungu anatuwazia mema. We ni mbarikiwa, we ni mbarikiwa, umefanyika ili kwamba ukuje kutawala. Kwa hiyo usiamini mambo mengine mengine ambayo inatoka kwa watu. Sio watu ndio walikuleta duniani, Mungu ndio alikuleta duniani. Mungu anadili na wewe kuhusu maisha yako. Mungu adili na jirani yako kuhusu maisha yako. Maneno mengine yote hayafai. Maneno ya laana, wale ambao wanakuambianga utashindwa, hautaendelea, hautafanyikiwa, wanajidanganya. Mungu hajaongea hivyo, imani yako haikwambii hivyo. Usiamini hilo. Na anachoamini mtu ndicho anakiona. Aya, Mungu akukumbuke, Mungu akutie nguvu. Amini, amini. Barikiwa sana.